Joka la saba. Na hiyo joka iliwekwa juu ya nini? Yes? Juu ya mti. Hiyo mti ilitengenezwa aje? Ilitengenezwa kama msalaba. Hiyo ilikuwa dalili ya kuonyesha penye tulikuwa tuna nini? Tunaelekea, tulikuwa tunaangalia nini? Tunaangalia msalaba. Hapo ndio hiyo ilikuwa inawakilisha nini? Yeah? Tulisapitia hii. Nadhani marudio. Hapo ilikuwa inawakilisha nini?
Kuangikwa kwa Kristo msalabani.
Yeah?
Kuwekwa kwa Kristo msalabani.
Kukufa kwa Yesu Kristo msalabani. Walipotazama wenye waliumwa na nyoka, walipotazama lile joka la saba pale msalabani, walikuwa wanapona. Wao pia nasi pia, wakati Yesu alikuwa, tulipoangalia Yesu ama tulipomtarajia kwa msalabani, tulipotegea hapo, tulikuwa tunapata uponyaji. Na hiyo ndio ilikuwa safari kutoka kwa mlango hadi mahali pa dhabahu ya kuteketeza. Kutoka hapa haifai tena tupige tuangalie nyuma nini? Tuangalie nyuma mahali pa kuteketeza madhabahu. Maana gani? Haifai tena tuangalie msalaba. Hapa sasa tumesaa achana msalaba. Tunabaki na nini? Tukiachana msalaba tunabaki na nini? Tunabaki na neno la msalaba. Neno la msalaba. Si msalaba, lakini neno la msalaba ndio tunabaki nayo sasa. Ndio sababu unaweza jiuliza kwa nini wanasabato ama mapioneers wakati walikuwa wanaanzisha sabato waliamua logo iwe ya ujumbe wa malaika watatu, si msalaba. Logo inawakilisha nini?
Ujumbe wa wakati.
Ujumbe wa wakati. So ukiwa na ujumbe wa wakati inaonyeshwa na logo. Kama we ni KK, KK wanakuanga na logo yao, na logo yao inaonyesha kazi yao.
Roho yao.
Kama ni security company, logo yenye wako nayo lazima include nini? Design ya security. Kama ni ya polisi lazima include. Hata kuna magari yenye zikipita unaona kwa dirisha bunduki imechorwa na imewekwa hiyo ina communicate.
Rex.
Inaongea.
Inaongea.
Inasema kitu. Kumaanisha logo huwa inasema sema kitu.
Inasema kitu.
Lakini wakati tuliachana na hiyo tukarudi kwa hiyo. Hii ilianza kuingia hapa Kenya in 1997. Ndio imeanza kubadilishwa hadi 2000. Hii juzi tu. Mimi nikiwa mdogo nimeona hii. Ndio tulikuwa. Hii imeingia tu juzi juzi. Vitabu, lesoni, hiyo wakati zilikuwa lesoni za Cornerstone. Kama hizo. Hazikuwa hizi za sasa hivi zenye zinaandikwa. Yeah, zilikuwa kama hizo za Cornerstone, hizo za Pioneers ndio zilikuwa zinafanya kazi hiyo wakati. Na hata The Great Controversy ya ile wakati ilikuwa na picha ndani. So nikiwa mtoto nilipenda sana juu ya hizo picha. So hiyo haiwezi toka kwa akili, bado naweza kumbuka. So ilifanya ili sasa waungane. Chenye ilifanyika hapa ni ile viongozi kupitia general, inaitwa general what?
General Conference.
General Conference. Wakisaamua wanataka kufanya kazi pamoja na hawa wengine, ilikuwa inabidi kuna vitu lazima waondoe, na ilikuwa inabidi hii logo lazima waachane nayo, na hii the pillars lazima wangefanya nini? Wangefanya ukarabati. Ukarabati ilikuwa wanafanya ili Wakristo wa chini wasielewe nini inaendelea, tena isifanye Wakristo wa chini waondoke. Nakumbuka area yetu hizi vitu kuingia hata ilileta vita kati ya pastor na washiriki, ilileta vita. Hadi kuna wakati pastor mmoja akamwambia mshiriki, kama lazima utoe hiyo, tuko kwa camp meeting, kama lazima ukatae hiyo, lazima upitie Upitie mimi. Hizo vituko zilikuwa hiyo wakati. Na wakati hiyo wakaondoa vitabu na the same pia na venye watakuja kuondoa Biblia. Watasanya venye walisanya, walidanganywa, leteni iende ibadilishwe, mnaletewa mpya. The same thing ndio inakuja kufanyia Biblia. Walisanya, walipopeleka chenye ilirudi. The Great Controversy ikabadilishwa na The Great Hope. The Great Hope, kupata Great Hope, wewe unaulizwa swali, unajibu, unapewa free of charge. Na hiyo wakati kwa the whole camp meeting unapata the Great Controversy ziko ngapi? Mbili. Na ili upate moja ni elfu ngapi? Kadhijo. Na hiyo wakati 200, 250 umepata Great Hope. Na hali pia si nini, unakimbilia gani?
Ya pesa rahisi.
Si kitu ya rahisi. Hiyo ni ukarabati yenye walifanya. Alafu kuja kwa the pillars uone ukarabati yenye walifanya. Ukianza tuko hapa na number 1, the first angel's message. Hata kama wasomi kuna ile inaitwa the punctuation of the sentence.
Punctuation mark.
Yeah? Yes, uko na
Hapo ndio nilikuwa nataka kuongezea wale wakati walichukua hiyo vitabu, hata ndio hata nyimbo za Kikristo zilibadilishwa,
Yes, yeah. Yes. Yes, yes. Yeah, yeah.
wakatoa majina ingine yale muhimu ndani, wakaweka mix nyingine mpya mpya.
Yeah. So the first angel's message. Wakati katika Biblia ukisoma, Yohana hakuona malaika watatu mara moja. Aliona malaika wa kwanza, akaona malaika wa pili, akakuja akaona malaika watatu. Na kila malaika alikuwa na ujumbe wa. Wakikuja hapa wanasema hiyo ya Yohana ni upusi, tupiliwe mbali.
Ni upuzi.
Alafu wanaunganisha malaika wangapi?
Wale watatu kwa
Tatu. Wameunganisha kuwa message moja ama ni message tofauti tofauti? Angalia venye imeandikwa.
message moja.
Ni message moja, lakini kwa Biblia ziko na message tofauti tofauti.
Moja Tofauti tofauti.
Mtu anakwambia ati badi baki hapa, hii ndio kanisa, tupigania ukiwa ndani. Uwezi pigania ukiwa ndani. Sababu ni gani? Sababu kuna huyu mnyama. Huyu mnyama ikisa konka, mahali penye imekonka inachukua tabia yake. Tabia gani inachukua? Huyu mnyama ilitoka, kuna pembe ilitoka. Ya? Na hii pembe ilibomoa pembe zingine tatu. Na hii pembe ilikuwa tofauti na pembe zingine.
Zingine
Tabia moja ya hii pembe ilikuwa na na tena ilikuwa na tena mdomo yake ni kubwa, si ndogo.
macho na mdomo kidogo.
Na kitu fani, ako na macho, ako na mdomo na hana nini?
Masikio.
Hana masikio.
Alafu unaambia upiganie ukiwa hapo ndani, nani atakusikiza?
Hakuna.
Anakonka na anakupatia tabia yake, na unachukua hiyo tabia yake unaenda nayo. Usipochukua hiyo tabia yake utaondolewa. So uondolewe ama ufollow the rules. We pia ulisaonja hiyo kitu ukasikia ni tamu, utakubali uende? Huwezi kubali. Ilibidi warudi washuke chini na wakafanya hizo ukarabati. Hizi ujumbe ni ujumbe tatu. Wao wamekuja wakaunganisha ni ngapi? Ni moja.
Ujumbe moja, malaika watatu ndio wanapeana.
Ni moja.
So malaika watatu wakaungana kwa ujumbe moja.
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 Hiyo inapatikana wapi? Alafu tunasema sisi ndio tunasoma Biblia. Tunaimba, tunatembea tukielekea mbinguni. Haya, kuja hapa. The law of God iko sawa na the law of God. Alafu tuko hapa number 6, the Sabbath of the fourth commandment. Na wao wamekuja wameandika the Sabbath, the Sabbath.
Saba.
Kwa Biblia tuko na Sabbath aina ngapi? Yeah? Ni zaidi ya tatu. Yes. Ukija tu useme the Sabbath, unamaanisha Sabbath gani? Kuna uzito umeweka mahali.
Hapana.
Sabato ilitolewa uzito huko, iliisha. Ilitolewa uzito.
Ndio sababu mwalimu alitangulia alisema sijui siku ya Pathfinders, siku ya nini. In fact huko tulifunikwa, mimi nikakuwa huko, nikakuwa Pathfinders kutoka utotoni. Nikakuwa huko tukifuata hiyo movement ya wakina Arifena, nikakuwa hadi Pathfinders District Director huko. Sasa kuna chenye sijui huko. Tukakuwa huko tukijua hii tu ndio njia. Kumbe hata shetani pia wakati anakuja hakuji na zote mbaya, kuna uzuri anaongea.
Naongeza
Ndiyo sasa we binadamu ukue nini na hiyo hiyo venye alifanya hata katika shamba la Edeni, katika shamba la Edeni, si zote zenye aliambiwa Hawa Eva zilikuwa mbaya. Kuna pia uzuri alimwambia ati mawazo yako na macho yako na utaona na utajua zaidi.
Walimuongezea. Najua zaidi.
In fact waliona na wakajua zaidi. Lakini kuna chenye alimfichia. Ni nini alimfichia? Utakufa. Wakati walisema, Mungu alisema tutakufa, sasa hapana, hamtakufa. Alijua ile ukweli ndiye anapata, anatafuta venye akuconvince uachane na hiyo nini, hiyo ukweli, na yenye amejua hazina uzito ndiye anakupatia, na zenye ziko na uzito anakufi.
Hiyo kweli.
Hiyo ndio chenye ilifanywa, na ndio sababu unaona msalaba ikakuja ikawekwa. Hebu tuangalie nini 1T, tuone venye hii kitu ilikuja. 577.2
1
1T 577.2 hapo naye, alafu inatengenezwa mafundisho ya kufunika hiyo chenye anafanya nini, chenye anakuja nayo. Na hata Mungu pia alijua, alisema watatengeneza their own doctrines, alafu watajitafutia walimu kwa kuja kufanya nini, kuwafundisha hizo doctrines zao. Tutaangalia kama ni kweli. Na hiyo ni kazi ya farasi gani? Farasi nyeusi. Yes. Akiingia mahali anaweka giza. Seventh day ilijulikana ukweli, na hiyo ukweli iliondolewa na giza ikafanywa nini? Leo ukiangalia ama ukiona chenye inafanyika pale ndani penye tunaita the Seventh Day Adventist, ukifunuliwa hivi unaweza anguka chini. Napatana watu wakisikia unasema vizuri nani we ni wa dhehebu gani? Ati Seventh Day. A Seventh Day kana hiyo. Wanasema Biblia mmejua kusoma, lakini maringo namba ngapi?
Moja.
Ukienda na nguo moja na next week tena urudie hiyo, so jina lako ndio imewekwa ya discusso kanisani. Unashindwa, hao watu tunaelekea wapi? Ni sisi ndio tunafukuza watu wa Mungu nje, si watu wa Mungu wanakataa. Ni sisi ndio tunafukuza watu wa Mungu na tabia zetu. Mwenye amepata nisomee.
That night I dreamt that I was in Battle Creek, looking out from the side glass at the door, and saw a company marching up to the house, two and two.
Yes. Yes. Yes.
They looked stern and determined.
Yes.
I knew them well and turned to open the parlor door to receive them. But thought I would look again.
Yes.
The scene was changed. The company now presented the appearance of a Catholic procession. One bore in his hand a cross, another a ring.
Yes. Aya, sasa tuende pole pole. Dada Knight anasema hiyo usiku aliota, na alipoota akaona watu wakitembea wakimarch wawili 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 wakiingia katika jumba kuu la Battle Creek, makao makuu ya General Conference.
Battle Creek, makao makuu ya General Conference.
Lakini walipokuwa wanaingia, chenye ilimstua hao watu, kuna vitu ambavyo walibeba kwa mikono zao. Na hizi vitu zilikuwa gani? Hebu soma sasa kuanzia hiyo Kwanza yenye walibeba.
One bore in his hand a cross.
Msalaba.
Mtu mmoja alibeba nini? Msalaba.
Msalaba.
Si ndio hii?
Eh.
Imewekwa hapa. Nile tu iko sideways, sijui kama wale watu wote wanaona.
Ingeko tu mbele.
Yeah?
Ingeko mbele tu tunawaona.
Kama tuifunge tutakuwa wakiondolea.
Niweke mbele.
Tuweke ndio kila mtu aone.
So ni wapenzi, ni wakati ambao inafaa tujue. Yes.
Hebu rudia hiyo nini? Ni
Yes.
hiyo quotation.
Ni 1T577.2.
Testimonies for the Church, Volume 1.
Yes.
577.1.
Dot 2, dot 2.
Yes.
Na kumbuka Mwalimu Mwakao alipokuwa anafundisha alisema hao walikopeshwa mkwaju wa mzee. Ni kweli ni mkwaju wake, si ndiye anatembea naye?
Yeah.
Hata alipokuwa Kenya si alikuwa naye? Ni mkwaju wake. Hao walikopeshwa, wakamwambia chukueni hii, mweke kwa nini?
Kwa
Kwa logo yenu.
Nipeleke tena juu.
Na hiyo inafanyika wakati hii inatolewa. Tuangalie huyu farasi nyeusi. Mtu anisomea Revelation 6 from verse 5.
Inasema hivi: na alipoifungua muhuri ya tatu,
Inasema alipoifungua muhuri wa tatu,
nikamsikia yule watatu mwenye uhai
akasikia yule watatu mwenye uhai akisema nini?
akisema, "Njoo."
Njoo.
Nikaona natazama
Akaona anatazama
farasi mweusi,
farasi mweusi.
na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake.
Yes. Ana mzani mkononi mwake.
Sita nasema nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne
Yes.
ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu
Ikisema kibaba cha ngano kwa nusu rubia.
rubia na vipapa vitatu vya shairi kwa nusu rubia, wala usiadhuru mafuta wala divai.
Yes. Naam. Usiadhuru mafuta wala divai. Acha na hapo. Huyo farasi nyeusi alikuwa na mizani mkononi mwa. Mzani kazi yake ni kufanya nini? Ni kupima. Alikuwa anapima nini? Alikuwa anapima ngano. Yeah? Na ni kweli ngano inapimwa? Si hata parliament yenu wanaenda ku pass the laws. Tax iongezewe kwa bread. Si wanaenda ku pass? Yeah, inapimwa. So hiyo inakuonyesha ni wakati gani yenye tuko. Na hiyo ni characteristic ya farasi nyeusi. Anapima kiwango cha maisha ndio ufinyike. Ukishafinyika, kucontrol mwenye ako na njaa ni rahisi kucontrol kuliko kucontrol mwenye ameshi. Hiyo ndio inaendelea. Ili akuje alete mambo yake na ingiane sawa kulingana venye anataka, angeleta njia yenye itafanya kila binadamu amsikie. Na watu wakiwa na njaa, hata viongozi ambao wanaongoza hao watu pia wanakuwa na nini? Wanakuwa na njaa. Wanakuwa na njaa. Ni kama tu mama ama mzazi kwa nyumba, watoto wako wakiwa na njaa, we uko tu sawa? Hauko sawa. Uko na mawazo yenye na kusumbua kila mahali. Na hiyo ndio tabia ya farasi nyeusi. Na alianza akiingia mahali anatafuta mbinu yenye anakurudisha nyuma. Akisha kukurudisha nyuma, itabidi wewe ndio unamfuata. Seventh day Kwa wakati wa pioneers ndio walitengana na wana Protestanti wengine. Wengine walikimbia wakirudia mama yao, lakini wao walibaki, ujumbe yenye walibaki nayo ilikuwa inafanya wasimame kando na wengine. Ili alete hawa, ilikuwa ili upate nafasi ya kuhubiri hadi penye tuko, lazima ungane na si.
Sisi.
Mbona tukupatie nafasi na wewe chenye unahubiri ni tofauti na sisi? Ndio sababu wakaleta alama ya msalaba, tena inaonyesha kitu ingine tofauti, inaitwa muungano wa madhehebu. Muungano wa madhehebu inaleta kitu yenye inajulikana
Ecumenism.
ecumenism. Ecumenism, kazi ya ecumenism inaleta nini?
Mmoja wa dini.
Yeah, inaleta
Umoja wa dini.
haya, umoja wa dini inaleta nini?
Alama ya mnyama.
Alama ya mnyama. Inasimamisha alama ya mnyama, alama ya mnyama. Na wakisasimamisha alama ya mnyama, nisomee ujumbe wa malaika watatu, 6 verse 9, 14 14 9.
Inasema hivi.
Inasema
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu,
malaika watatu akasema, akisema nini? Yeah.
mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama
Mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa kwa kipaji cha
na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake.
ama katika mkono wake wa kiume. Wakati mmeungana, mmesimamisha alama ya mnyama, uko ndani ama uko nje? Uko ndani. Seventh Day walipoungana nao wengine, ako ndani ama wako nje? Ako ndani. Ujumbe wa malaika watatu wametokea, na wakati wanatokea ujumbe wa malaika watatu, Seventh Day wanapewa jina mpya, si jina ambalo tumelijua nayo. Hiyo jina inakuja wapi? Mtu anisomee Early Writing 299.1. Early Writings 299.1.
Those who united in sounding the first and second angel's message,
Those who are united, wenye waliungana kwa ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili,
but who rejected the third message,
lakini walikana ujumbe wa malaika watatu
and its Sabbath truth,
na ukweli wa Sabato,
but nonetheless continued to espouse the Advent
lakini bado waliendelea na ujumbe wa Adventista.
copy,
Yes.
are referred to by Miss White as the nominal Adventists,
Wanaitwa na Dada White kama nominal Adventist. Kwa nini?
or those who reject the present truth.
Ama wale ambao wamekataa ujumbe wa kisasa, present truth.
Wamekataa ujumbe wa sasa. Present truth.
Ukikataa ujumbe wa Seventh Day ilijulikana ya kuchukua ujumbe wa kisasa ambaye ni ujumbe wa malaika watatu.
Watatu.
Wakati waliondokea ujumbe wa malaika watatu ambaye anasema mtu yeyote ambaye atasujudu huyo mnyama na alama yake na kupokea chapa yake, huyo naye atakunywa nini?
Atafukuru.
Yes?
Katika kinywa, katika mvinyo.
Katika kikombe ya hasira ya Mungu.
Inasema hivi 10, inasema yeye naye atakunywa katika ufinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa na moto na kiberiti mbele ya hao malaika mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwanakondoo.
Yes. Ya, alafu? Naam. Naam. Yes. Tayari wanaenda kwa mateso ya nini? Ya moto. Hapa ukiwa hapa hakuna mbinguni unaenda. Hiyo wacha niseme tu hivyo. Ni maandiko ndio imesema, si mimi. Si maandiko amesema watateswa kwa moto. Si ndio? Yes. Hakuna mbinguni hapa. Maybe mwenye atapatikana kutoka kwa hapa inaitwa salvation through justification. Yule mwizi akiwa msalabani alipata salvation through justification. Yeah? Justification ni ile wokovu yenye inakuja bila kupangwa.
Ni huyo mtu kabla hajakufa akemee dhambi zake na mkubali Yesu Kristo na akufe kabla hajatenda dhambi nyingine. Huyo mtu anaweza pata, huyo ndiye anaingia kwa salvation by justification. Hapo ndio sasa wanaweza patikana. Na hiyo that kind of salvation si kwa watu wote, inakuanga kwa wachache ambaye wamepokea neema wa Bwana. Hata yule mwizi uwezi wote hawakupata, ni yule tu mwenye alipokea na hiyo neema na akapewa huo nafasi. Saa zingine pia unaweza kemea dhambi zako na uombe msamaha, na msamaha yako inaweza kataliwa. Yeah, inaweza kataliwa. So hiyo ndio sababu inaitwa by just what? Hiyo iko katikati yako na nani? Si njia yenye umefuata, juu ya njia tayari imechafuka. Tuangalie malaika wa pili. Malaika wa pili inasema nini? Umeanguka, umeanguka.
Babeli.
Yes. Endelea.
Inasema hivi, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Yes. Now. Yes. Yes. Naam. Babeli, maana ya Babeli ni nini?
Machafuko,
Machafuko. Machafuko ni nini?
confusion.
Yeah? Yeah?
Confusion.
Confusion. Aha. Kwa Kiswahili
Machafuko.
maana yake ukiambia ueleze zaidi. Maybe kuna yes?
Pasipo na utaratibu. Pasipo na utaratibu.
Pasipo na utaratibu. Na pia uasi inaweza leta Babylon.
Yes.
Inaweza leta. Mungu aliwaambia endeni mzae na mjaze dunia, na wao wamekataa kuenda, wakasema hatutaenda, tusanyike hapa tujenge nini?
Dunia mnara wetu
Hapo ndio Babeli ya kwanza tunakutana naye.
tembea
Waliasi maagizo yenye walipewa na Mungu. Kumbe kuasi inaweza leta Babeli. Na kuasi ni nini? Kukosa kutii sheria za Mungu. Ukikosa kutii sheria za Mungu, umefanya ni? Umeasi. So tuende kwa sheria. Sheria ya kwanza, Exodus 20
Verse 3.
verse 3. Tuanze na hapo.
Inasema hivi, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Yes. Usiwe na Mungu mwingine, iwe nani? Iwe sisi ama iwe mimi. Ila mimi. Na hapa tulikuwa tunabatizwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana Roho Mtakatifu,
Wakakuja wakaleta kitu inaitwa the Holy Trinity.
Trinity,
God the Son, God the Father and God the Holy Spirit.
the Holy Spirit,
Hiyo ni miungu mingapi?
Mungu mitatu.
Mitatu.
Na sheria ya kwanza inasema ni Mungu ni ngapi?
Moja.
Ila mimi si, ila si. Wameasi sheria ya kwanza ama wajaasi?
Hiyo ni chafu.
Yes.
Hiyo wameasi tayari. Wakisaasi wameingia Babiloni.
Babylon.
So Babiloni, kama nyumba ikisaingia kwa Babiloni, mtu anaweza badilisha nyumba ama mtu anaweza fanya nini? Babiloni ikiasi. Tusome, turudi pale kwa ujumbe wa malaika wa pili. Nilikuwa nataka nitumie tu hiyo moja juu ya time.
Inasema hivi, malaika wa pili mwalimu, nasema hivi, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Yes. Yes. Naam. Umeanguka, umeanguka Babeli. Naam. Yes.
Imeishia pale mwalimu.
Imeishia hapo. Umeanguka, umeanguka Babeli.
Babeli
Na hii sauti ilikuwa inapaswa kwa watu aina gani? Ama ni wapi?
ni wanadamu,
Ilikuwa kwa kila mtu, kila mji, kila taifa na jamaa.
jamaa.
Kumaanisha Babiloni ikizaa nchi ama Sehemu ama nyumba ikisaa kuwa Babeli, ni nini inafanyika? Watu wanaita waondoke katika nini? Waondoke katika Babeli. Kumaanisha nyumba ikiasi, ni rahisi we mwenyewe ubadilisha tabia na mienendo zako kuliko kubadilisha nini? Nyumba. Ni watu ndio waliitwa. Ukiangalia hata Sodoma na Gomora, Lutu alienda akaambiwa aite wale wako naye karibu. Hakuambiwa abadilishe dhambi ya Gomora, Sodoma na Gomora iwe nini? Iwe safi mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini aliambiwa aite wale walio naye karibu waondoke katika Sodoma na Gomora. The same way hata sisi pia tunaitwa tuondoke katika Babeli, tuondoke mahali penye iko na uasi. Uachane na hiyo uasi. Tulipo mwalimu alitangulia, mwalimu Morris alisoma ya kwamba kuna mzigo mbili, kuna mzigo ya Yesu na kuna mzigo yetu. Yesu anatuita tumpatie mzigo yetu, atupatie nini?
Mzigo wake.
Mzigo wake, ambaye alikuwa anasema wake ni nyepesi, kumaanisha yetu ni mzigo.
Mzigo.
Ni rahisi wewe mwenyewe kusubmit mzigo yako kuliko kusubmit mzigo ya mtu mwingine. Ndio sababu tunaitwa tuondoke katika Babeli.
Babeli.
Na tulipoitwa tukaondoka, inafaa tuchukue hiyo tabia ya Yesu Kristo. Nilikuwa napitia tu kidogo kidogo. Nilikuwa napitia tu kidogo kidogo. Tujue ni the Sabbath of the fourth commandment. Si sabato tu, ni sabato ya amri ya nne.
Ya nne.
Si sabato tu, lakini sabato wa amri wa nne.
Amri ya nne.
Kwa nini waweke sabato tu? Juu ya Wakristo hapa wanatengenezwa kuingia kwa the Sunday law. Naomba tuelekee hapo. Tukiona huyu farasi nyeusi, tabia yake, kitu cha kwanza, kwa wakati yenye tuko, alipewa uwezo wa kufanya nini? Wa kupima ngano. Ngano kwa Biblia, ngano ndio watu walikuwa wanategemea zaidi.
Zaidi
Na ukichukua chenye watu wengi wanategemea, na hii kitu upime ama ucheze nayo venye we mwenyewe unataka, au watu lazima wata feel the effect. Lazima watasikia uzito wake. Alipoifinya, nini ilifanya watu? Njaa iliingia. Njaa ikisaingia, watakuja watatengeneza kitu. Hii kitu inaitwa, ilisatengenezwa nchi nyingine hapa. Wacha ni confirm, nisikuwe tu mtu wa kusema. Wacha ni confirm, ni give the exact thing. Kuna chakula lenye wanatengeneza inaitwa vegan burger hype for tasting like human meat wins award. Kuna burger yenye ilitengenezwa. Yes, hii ni nimeipata. Hii ni New York. Ilitengenezwa New York City. New York City. Ni burger lakini venye imetengenezwa taste yake ina taste kama nyama ya binadamu, nyama ya binadamu.
ya binadamu.
Hii ilikuwa venye watu wanatengenezwa. Tunawekwa tayari kwa mapigo yenye nakuja. Wacha unasema ukuli nyama. Utatafuna nyama ya binadamu mwenzako hiyo wakati ikifika. Wacha malize kufinya na njaa ingie vizuri. Hii njaa ikisaingia vizuri, ile kitu lenye itakuwa inaonja kama nyama, utaitafuna. Utaitafuna.
Na imetengenezwa ili kupeleke kwa njia ya kutafuna binadamu mwenzako. Kwa nini? Itafika wakati chakula haitakuwa. Na hiyo walifanya wakati ingine, wakati Yerusalemu ilikuwa inatekwa nyara, ilifinywa hivyo, chakula haikukua. Ilikuwa nafasi tu ya usiku watu kuenda kutafuta hata matunda. Na hiyo matunda ukipatikana umeenda kutafuta, utakamatwa, utatandikwa, ama wengine walikuwa wanamalizwa. Na hivyo hivyo tunapata ya kwamba historia ya dunia inajirudia, na hata wakati wetu pia, hiyo wakati ikifika itakuwa hakuna chakula yenye we mwenyewe ndio unaweza dictate venye unakula.
Najirudia.
Ni wao ndio watakuwa na dictate ni nini unakula na unakula kiasi gani, si kiasi yote. Ndiyo sasa ukae kama mtoto wa ndege, umekaa kwa nyumba unangoja mama alete chakula.
Chakula.
Angalia tu ndege ikikuja inatua tu kwa nini hapo. Mtoto anafanya nini?
Anapanua mdomo.
Amepanua mdomo. Anangoja nini?
Chakula.
Hivyo ndio binadamu watawekwa. Utawekwa katika hiyo kitengo ama mrengo yenye sasa kila kitu ambacho atasema ili upate chakula itabidi ufanye nini? Utii. Na itakuwa rahisi kwake kucontrol dunia akifanya hivyo. Alijua kupitia chakula anaweza kupata nini? Binadamu. Juu ya nini? Ako na maarifa ya joka ambayo alimpatia nini? Alimpatia nguvu na akili yake. Anatumia akili ya ile joka. Na joka alitumia the same same katika shamba la Edeni. Si alitumia matunda?
Ndio.
Matunda ilikuwa ni chakula ama nini?
Chakula, chakula, chakula.
Zilikuwa chakula.
Ndio.
Alitumia akaweka binadamu kwa mtego. Hivyo hivyo hiyo kipindi tena inarudia hata sisi pia. Si unaona mkate imeshawekwa kwa mtego. Mkate iwe taxed.
Hata hiyo mtumishi, hata sasa wameanza kukula, hata wale wanakulaga sausage wajihadharishe sana.
Yes. Yes. Yes.
Inawekwa huko ndani.
Hiyo ni nyoka,
Inawekwa
Eh?
ni nyoka ile inatengeneza huku ya. Sasa kuko na bushiri huko, hiyo bushiri ya nyoka bwana, na hii sausage watu wanakula, mtu asiseme hakukula nyoka.
Buchari ya nyoka.
Hii karatasi unaona inafunga hiyo nyama ni hiyo ngozi ya nyoka.
Yes.
Hiyo ngozi ya nyoka ndio inasokotwa inafunga, alafu ndio mnaambia mkule hiyo haitadhuru. Tuko pamoja?
Wangapi wanakula sausage?
Kwa hivyo usiseme hujakula, na hii kitu inaendaka mpaka ng'ambo. Tuko pamoja? Hii nyoka inatokaga mambo mingi sana,
Hata
hata hii kamba inashona watu, siko kamba inashonaga mtu na akienda hospitali haitolewi, inapotelea kwa mwili.
Inaitwa kinga. Eh.
Hiyo ni ngozi ya nyoka. Tuko pamoja?
Hawa watu watatueleza.
Yes.
Inashona. Ndio sasa ikikushona hivi hakuna haja ya kwenda hospitali, itapotelea kwa
Si nyama na nyama.
Itakuwa nyama.
maana ni
Nyama na nyama imepatana. Si nyama ile inapotea ndani ya ingine.
Sasa naye inakaa na effect kwa mwili, iko na madhara kwa mwili.
ya?
Inalingana na the volume yenye itatumika kwako.
Unajua nyoka, wacha niseme hivi, unaona hii nyoka pale inalishwa, ni kulishwa, inalishwa huko Sabaki, tuko pamoja.
Yes.
Lakini mzungu alihamisha akaenda huko akapeleka Karen, lakini bushiri agari iko wapi?
Athi River.
Huko we. Na hiyo bushiri ni industry kubwa sana ya kuchinjaga hiyo nyoka. Ukienda huko kila mtu na kama vile unaona ng'ombe inachinjwa, mtu anachinja yake, anachinja weke, inawekwa container, kwanza inatolewa hizi poison. Ikitolewa poison hiyo inatolewa, inawekwa kwa machupa, hiyo inapelekwa kwa hospitali.
Hiyo ni dawa.
Hiyo ni da. Ndio unaona hata ukienda Unaulizwa ni nyoka gani ilikuuma, ndio sasa wajue ni dawa gani ni poison gani utadungwa.
Tadungwa.
Tuko pamoja?
Yes.
Alafu ingine ni nyama na ngozi.
Yes.
Iya, ushuke sana.
Haya.
Hata mimi nilikuwa nasema si ukweli, lakini kwa mtu aliniambia nitakupeleka huko uone.
Naomba tu wind up juu ya masaa zingine tutaweka kwa nafasi ya maswali. Nataka nipitie stages kidogo ya the Sunday law. The Sunday law iko na 4 stages. Sunday law iko na 4 stages. Na huyu farasi nyeusi venye ameleta, hizi zote tunatembea kwa tabia za farasi nyeusi.
Nyeusi.
Venye ameleta kwa njia yenye hata wewe huwezi gundua. Ukijua hizi stages ndio unaweza jua ilishatangazwa ama ni bado. Hii kitu inatangazwa stages kwa stage, haikuji tangazwe tu mara moja.
Stage. Mara moja.
So hebu tuangalie ni stage gani yenye tuko, ndio tupate kama ilishatangazwa tuko kwa stage nyingine ama bado. Stage ya kwanza inasema hivi: refrain from working on Sunday. Refrain from working on Sunday. Kusimamisha kazi za
Jumapili.
Jumapili. Ilikuwa mwaka gani serikali waliamua Jumapili ni siku ya mapumziko?
Ilikuwa hiyo 1920,
Si ni miaka ya
Ilikuwa?
1920.
Ilikuwa?
utawala wa Kirumi.
Kenya ndio walitangaza.
Hapana. Hii Kenya, hapa Kenya.
Hapa
Kitambo hata vitabu vilikuwa vinaandikwa, Sunday haikuwa inapewa kipaumbele. Hii imekuja gani? Si tuliona ile the English Aid book 2 ilisema Sunday ni the first day of the week, si ndio? Ni lini hii ilikuja ikabadilishwa? Na ile kitabu ilikuwa 2000 and, was it 2002 or 4?
2001.
2001 and 2. Yeah, ndio ilikuwa that English Aid. So ni wakati gani? From 2000 ndio the Sunday law imekuja, from the 2000 ikikuja ndio ilitangazwa, ndio ikuje siku ya mapumziko. Si leo Sunday ni siku ya kupumzika? Yeah. Ilishatangazwa hiyo stage ya kwanza, ilishatangazwa tayari, inaendelea, imeshatangazwa. Na ni hapo bado umepewa nafasi, unaweza enda Saturday, unaweza enda hakuna kilio, hakuna kelele kwa razako.
Baraza
Na hapo bado wito wa Mungu wewe ama sisi kutoka Babeli bado iko na nguvu. Tuangalie stage ya pili. Stage ya pili inasema honor Sunday but can still worship on Sabbath. Stage ya pili sasa inawekwa kuhona ni iwekwe kitakatifu.
takatifu.
Yeah, kitakatifu. Lakini bado unaweza endelea kuabudu siku ya Sabato. Hiyo ndio the second stage ambayo tunaelekea. Wakati watatangaza ama the decree ilitolewa, itatolewa kutoka Amerika ambayo imeshikilia ile sheria the church liberty. Wakati itatolewa sasa, there will be no freedom of the church what? Liberty, but bado utapewa nafasi, unaweza enda Saturday, unaweza enda Sunday na hakuna chenye inafanyika. Wanakuja hivyo pole pole. Alafu after hiyo wanakuja kutangaza stage ya tatu. Uwezi abudu siku ya Sabato. Wamesema hapa aje, cannot worship on Sabbath, only Sunday. Fines and imprisonment imposed. Kwa wale ambao watapatikana wanaabudu Mungu siku ya Sabato, watakuwa wanapigwa fine na watakuwa wanafungwa. Hiyo ni stage ya tatu, bado iko mbele yetu. Alafu stage ya nne, mtu aniandalie nini, catechism. Stage ya nne hapa wanasema death penalty to those who worship The Sabbath, disregarding Sunday. Sasa hapo ni kifo ukipatikana kama wewe unaabudu siku ya Sabato. Niki?
Kifo.
Sasa hakuna kitu kingine, hakuna imprisonment. Watu watakuwa wamefungwa ya kutosha, hata jela zimejaa. Hata jela zimejaa. So ni nini?
Kuuawa.
Kifo. Hiyo ndio sasa itakuwa, hiyo ni the fourth stage. Hiyo the fourth stage ukiangalia na Catechism ya majibu na maswali inatokana na kanisa la Katoliki. Kuna jibu, kuna maswali lenye liko katika amri ya tatu ya Wakatoliki ambao inasema ni dhambi mtu kukosa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili. Wanasema si makosa tu, lakini kosa la mauti.
Mauti.
Ni hiyo. Ni kosa la mauti. Na hizo na ajenda zao.
Si kosa
Ona tu venye wamepanga.
wameipanga.
Juu ya huyo shetani pia amesoma Biblia, amejua. Hata Paulo alisema hata mtoto akiwa mchanga anaanzishwa na chakula chepesi, si ndio?
Nyepesi nyepesi nyepesi. Maziwa.
Bado walikuwa naleta ile nyepesi nyepesi.
Nyepesi.
Hawa tayari wamesaa kuwa ndani. Wao chenye wanangoja seventh day nominal, chenye wanangoja ni wapige tu step waingie. Lakini viongozi wao wamesaa watayarisha.
Wameshaingia
Kwa hiyo
wa kuingia huko kwa Sunday.
nilikuwa naongea na wengine wanasema hata wa Sunday ni
Ndugu zetu.
mandugu zetu, inafaa tuwaweke karibu.
Hata nilisikia Hata hiyo ni kama wimbo, ni kama kiroho kimeingia watu.
Hiyo sasa hiyo ndio saa hii chenye wanafundishwa.
Hiyo.
Au ni kama wakiona hao ni kama washirikiane pamoja
Kwa kila jambo.
kwa kila jambo. Naye Mungu naye anakuita uondoke kwa Babeli. Mtu anakuambia hata mababeli ni mandugu zetu, washirikiane na tu pamoja.
Ni mandugu zetu. Ni mamoja.
Ndio walitembea.
Tayari wamesaa wekwa na wamesaa ingizwa. Na wao kujiondoa itapata wakati ikiwa ni time ndio imeenda.
Imeisha.
Tungeona hapa hiyo nyakati inaisha lini? After the fourth stage of the Sunday law. After the fourth stage of the Sunday law, mlango wa rehema imeenda kwa upande zote. Imekuwa juu ya nini?
Imeenda.
Juu ya nini? Huyo mnyama, naomba tu nisome tu hii moja. Daniel 7:25. Daniel 7:25.
Atanena
Danieli 7:25, mtu anisomea haraka haraka tafadhali.
Inasema hivi, Danieli 7:25 inasema hivi, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Inasema yes. Yes. Atanena maneno kinyume chake aliye juu,
aliye juu.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
na atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, na
Aliye juu. Na ataazimu.
naye ataazimu kubadili majira na sheria.
majira na sheria. Anaendelea kubadilisha, amebaki tu kidogo amalize kubadilisha nini? Sheria ndio ya mwisho. Majira na nyakati alisa faulu.
Alibadilisha.
Endelea.
Inazidi kusema nao watatiwa mikononi mwake kwa
Atatiwa kwa mkononi mwake
wakati na nyakati mbili
kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
na nusu wakati.
Haya, tuna chalkboard, tufanye tu kwa nini? Kwa kichwa. Nyakati na nyakati ngapi? Mbili na nini?
Mbili
Nusu wakati.
Na nusu. Tufanye addition. 1 plus 2 3.
Tatu.
3 plus nusu inakuja 3 and a half. 3 and a half. Ametiwa. After that amepewa all the rights. Atafanya nasi lile chenye atapendezwa nayo. Kwa hiyo muda ya miaka 3 na nusu, tukiwa wapi? Mkononi mwake. Na Mungu awabariki. Tutaendelea kujifundisha kwa wakati unayofaa.
Niko na swali. Si masaa imefika maswali.
Ndio hiyo.
Ni wimbo moja alafu tuingie.
Eh.
So, tulia.
Okay.
Mm.
Tulia.
Sawa.
Ay, pole pole pole.
Happy Sabbath. Happy day. Wangapi ambao wanafurahia? Naomba tuimbe tu wimbo moja alafu tuingie kipindi ya maswali na majibu, sawa? Kwa hivyo tangu asubuhi kama ulikuwa umefuatilia mwalimu yeyote, nani alikuwa wa kwanza kufundisha? Ni mimi pamoja na wale walimu wengine. Kama ulikuwa na swali mpaka huyu mwalimu wa mwisho ambaye ameweza kumaliza, kama uko na swali tafadhali tayarisha. Kwa hivyo choristers, tupatie wimbo namba 32. Wimbo namba 32. Kama umechoka sana, mnaweza simama mnyoshe miguu kidogo, alafu tunakaa.
Haya, wasimame, wasimame, wasimame.
Wimbo namba 32.
Molesta.
Wimbo namba 32.
Wimbo mzuri tangu kuamini,
Ya.
Lakini sasa hata uoni uzuri ni ile uoni uoni venye wenzako wanakaa.
wimbo mzuri ninao tugo ninao wimbo mzuri tangu kuamini wa Mkombozi mfalme tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini jina lake tasifu, tangu kuamini nitalisifu jina lake. Kristo anitosha kweli tangu kuamini, mapenzi yake napenda tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini jina lake tasifu, tangu